Hiki ni kwamba Kristo anaenda ponyesha mtoto mwenye iko na miaka 12, lakini munjia anakutanana na mwanamke mwenye iko natoka damu miaka 12.
Tharcisse Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mu ibarabara, abasangwabutaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru Mungu kwa hii neema ametupatia kwa kuwa hai. Mara mingi nazoea kusema kwamba mtu anaweza lala ni maamuzi yake, lakini kuamka ni neema kutoka kwa Mungu. Jinsi tulivyo ni neema ya Mungu, na jinsi tutakavyokuwa ni neema ya Mungu. Tunashukuru pia studio yetu Tharcisse Hope Ministry kwa kutupokea mara tena, ili kwamba tuwe chombo ambacho Bwana atakaopitia ili kana kwamba akuletee habari njema na akubariki. Kwa majina naitika kwa jina la mtumishi wa Mungu Valère Chikoma, ni mwalimu wa neno la Mungu, nimeokoka. Siku ya leo nimekuletea ujumbe ambayo inasema la grâce qui traite les cas d'urgence. Ni somo ambayo itakubariki na ni somo ambayo inabeba neema ya Mungu. Kwa dakika chache ninaamini kwamba Mungu atakutembelea na Mungu ataongea na maisha yako na Mungu atakuwa na kubariki. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Marko sura yake ya 5 mstari wa 24 25. Tunasoma katika jina la Yesu. Tunaanzia 22. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, na makutano wakamfuata wakimsonga songa. 25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu, amegharamiwa vitu vyote alivyokuwa navyo, kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika makutano kwa nyuma, akaigusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemu ya damu yake ikakauka, akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya makutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanayokusonga na nawe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti yangu, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Amen. Hii ni habari za Yesu ambayo tunazipata katika kitabu cha Marko, na kama vile somo yetu nasema kwamba la grâce qui traite les cas d'urgence. Hizi ni habari za mwanamke ambazo maandiko na presente kwamba alikuwa na shida, na maandiko ina préciser shida yake ilichukua muda ngapi. Na kitu kingi kinanishangaza ni kwamba huyu mwanamke alikuwa na magonjwa, na katika taratibu na katika sheria ya Musa, Katika Walawi Musa aliandika anasema wanawake wakifika katika hatua ama katika kipindi ambapo wanavuja damu, walikuwa wanatoka katikati ya umati ya watu. Walikuwa watu ambao walikuwa wanajitenga na watu kwa sababu walikuwa considere kama ni wanajisi. Alors huyu mwanamke alifikia kiwango ambapo anavuja damu, na ilipofika mwaka wa kwanza nafikiria aliona ni kawaida, lakini ilipofika miaka 2, miaka 3 akaona kwamba si kawaida, na akaanza tafuta matibabu. Na maandiko nasema kwamba alienda kwa daktari, lakini wadaktari hawakupata kumsaidia. Ndugu zangu, unaweza kuwa uko na shida na ukaona msaada ni katika wanadamu. Unaweza kuwa uko na problem na ukazania kama problem yako solution katika wanadamu. Napenda sana neno ambao Daudi anaongea. Anasema nitainua macho yangu nitazame mlima, msaada yangu itatoka wapi? Msaada yangu katika Bwana. Kinachonibariki, Daudi anaelewa kwamba hata kama anaweza kosa solution mubatu, lakini anajua kwamba solution ya mwisho ama solution juu ya probleme yake iko katika Bwana. Unaweza kosa solution katika wanadamu, lakini acha nikuambie kwamba solution iko katika Bwana. Na Daudi anaprecise mzuri, akusema solution iko kwa Bwana, lakini anasema solution iko katika Bwana. Ndio maana maandiko iko naongea nasema kwamba kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu. Siri ya kupata solution juu ya vita, siri ya kupata solution juu ya probleme haiko kwenda kwa Bwana, lakini kukua kwa Bwana. Haiko kwenda kwa Bwana, lakini kukua ndani ya Bwana. Unaweza enda kwa Bwana lakini hauko ndani ya Bwana. Wanaopata majibu ni wale ambao wako ndani ya Bwana, ni wale ambao wanakuwa na miguu miwili ndani ya Bwana. Ndio maana Kristo akamwambia mkae ndani yangu, kwa sababu najua kama mtu akikaa ndani yake majibu atayapata. Huyu mwanamke alitafuta msaada lakini hakuipata. Ikafikia wakati ambapo akatengwa. Maisha ya mwanamke ilikuwa maisha ya kutengwa, ilikuwa maisha yenye inakuwa mbali na wengine. Aliishi upweke. Donc magumu ikamuimpose mode de vie, magumu ikamuimpose style de vie, magumu ikamuimpose façon ya kukua. Sagisi nawe mashida shida huko napitia inakuimpose manière ya kukua, inakuimpose manière ya kutembea, inakuimpose style ya kutembea. Huyu mwanamke alizaliwa, lakini salianza kugonjwa, salipata hii msiba, maisha yake katoka katika umati ya watu na kaanza ishi binafsi. Na alijaribu kwa nguvu zake kutafuta solution, lakini hakuweza. Alitafuta kupata msaada lakini hakuweza. Alitafuta apone lakini hakuweza. Akaanza tumia mali alikuwa nayo juu ajitunzishe. Na mimi nafikiria kwamba angelikuwa na mandugu na wandugu walimusupport sehemu fulani, lakini ilifika sehemu fulani ambapo walimuacha. Ikafika wakati akaenda kwa daktari, akaanza pana mali, akaanza pana mali alikuwa nao ili atafute kama anaweza kupona, lakini akupata msaada. Maandiko yanasema kwamba ilikuwa miaka 12 ambapo alikuwa iko na shida, ambapo alikuwa anasumbuka. Na nilipokuwa nikikaa nikifikiria, nilijiuliza huyu mwanamke alikuwa na damu ya patia gani ili kwamba miaka 12 awe na vuja damu. Maki ilikuwa shida. Alikuwa mtu wa kwanza kubadilisha manguo kila siku kwa sababu damu ilikuwa inavuja pasipo mpango. Na maandiko naongea nasema kwamba huyu mwanamke akasikia habari za Yesu. Ninachokipenda, aliposikia habari za Yesu akubakia katika kusikia, lakini akasema kwamba nitafanya hatua nione kwamba ninaweza pona na hii magonjwa ambayo ninayo. Katika kitabu cha Marko maandiko inatuongelea, inatuambia kwamba palikuwa na baba mmoja anaitwa Yairo. Ule baba alikuwa na mtoto wake, na ule mtoto alikuwa mgonjwa, na Ikafika wakati yule baba anasikia habari za Kristo, akaendea Yesu akamwambia, nakusihi sana uje kwangu kamponyesha mwana wangu, kwa sababu mwana wangu anagonjwa. Maandiko yanasema kwamba Yesu akasema hakuna shida, twende na wewe. Kristo akaanza safari pamoja naye. Katika safari ambayo Kristo yeye iko naenda kumponya mwana wa Yairo, maandiko inasema kwamba alikuwa na makutano ambayo ilikuwa inamsonga, na Kristo alikuwa anatembea na mitume 12 ambao walikuwa wanatembea pamoja naye na pamoja na makutano. Kinachonibariki, huyu mwanamke alisikia habari za Kristo na alielewa kwamba kumkaribia Kristo ina gharama yake. Alielewa kwamba kukuya kwa Kristo pana gharama yake. Alijua kwamba hata kama kwa Yesu kuko uponyaji, lakini hawa wenye wanazunguruka Kristo hawawezi kuniacha kirahisi rahisi nimguse. Kumi inabidi nikuye kwa nyuma. Jua nini akuye kwa nyuma, lakini akukuya kwa mbele. Alijua kwamba nikikuya kwa mbele ninaweza pambana na mitume wa Kristo. Utaelewa kwamba kukuwa mtumishi wa Mungu ama kukuwa mtume wa Kristo mwenye alikuwa wa hatari sana kama vile Petro. Petro angeliona ule mwanamke anakuja kwa mbele, angelikamata ule mwanamke na kumzuia. Ilifika wakati mmoja watoto wanatafuta kuya kwa Kristo, mitume wakafanya nini? Wakawazuiza. Kristo akasema wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbingu ni wao. Sasa huyu mwanamke akaelewa kwamba nikikuja kwa mbele hawa mitume wanaweza nizuia nisikutanane na Kristo. Lakini akapata ufunuo ya kukuya kwa nyuma, kwa sababu alijua kama nikikuya kwa nyuma labda hawa mitume hawataniona, hawa mitume hawataniremarke, na mimi naweza pata kujipenyeza na nikagusa pino la vazi la Yesu. Na maandiko naongea nasema kwamba wakati Kristo iko najielekeza huko kwenye nyumba ya Yairo, kinachonibariki ni kwamba ule mwanamke akajipenyeza katika makutano na akagusa pino la vazi la Yesu. Wakati anagusa pino la vazi la Yesu, maandiko nasema kwamba chemchemu ya damu yake ikakauka. Donc Kristo anapoingia mu maisha ya mtu, ama Kristo anapodili na probleme ya mtu, anaendaka kwenye kisima cha probleme njo anadili nacho. Anaendaka kwenye shina ya probleme njo anadili nacho. Aseme kisima cha damu kikakauka. Kisima kinyi kilikuwa kinavuisha damu kikakauka. Naomba kama mtumishi wa Mungu, pale kwenye kuko kisima ya probleme yako, ndipo pale kwenye Kristo Yesu aingie na akaushe ile shida na ile damu ambayo inatoka. Kwa sababu damu ilikuwa inaleta aibu. Damu ilikuwa inafanya kwamba ule mwanamke akipita na kuwa aibu. Kitu kinye Kristo anafanyaka, aondowake machozi, akaushake machozi, lakini anaondoaka, atoshake aibu, afunikake aibu, lakini anaondoaka aibu. Jua nini mwanamke akuye kwa nyuma? Kwa sababu alijua kwamba nikikuya kwa mbele hakuna mwanadamu mwenye aliwaka simama mbele ya haki ya Mungu. Lakini nikikuja kwa nyuma, ambao ni picha ya neema ya Kristo, ama ni picha ya neema, kwa sababu alijua kama mgongo ya Kristo ndio ilibeba msalaba, na ile msalaba ilikuwa picha ya kuokoa ulimwengu mzima. Alijua kama nikikuya kwa mbele singeweza kuokoka, kwa sababu hakuna mtu mwenye aliwezaka kusimama mbele ya haki ya Mungu. Lakini nikikuja kwa nyuma, ambao inamaanisha neema ya Mungu, pale naweza kupata solution juu ya probleme yangu. Kitu ninapenda, alipogusa pino la vazi la Yesu, maandiko nasema kwamba pale pale akapata kupona. Unapogusa pino la vazi la Yesu, haiko aseme kesho ndio utapona, lakini hapo hapo kisima chako cha damu kinakauka. Hapo hapo kisima chako cha magonjwa kinaweza kauka. Maandiko naongea nasema kwamba ule mwanamke akabakia katika mashaka, akabakia katika hofu. Na ninachokipenda ni kwamba Yesu akaanza uliza, nani mwenye amenigusa? Petro akamwambia na mitume wakamwambia, katika hii makutano yote yenye iko hapa, batu biko wanakugusagusa, lakini John unasema kama kuko mtu mwenye anakugusa. Yesu alielewa kwamba mwenye alinigusa akunigusa juu ya kunigusa tu, lakini mwenye alinigusa alinigusa na malengo ya kunigusa.
Huyu mwenye aliligusa na objectif. Tunaweza kuwa katika maombi, tunaweza kuwa katika ibada na si bote tuliomba, lakini maombi yenye Mungu anajibiaka ni maombi yenye nabeba malengo. Maombi yenye Mungu anajibiaka ni maombi yenye iko na kusudi ndani. Maombi yenye napataka kupenya katika mbingu ni maombi yenye iko na lengo. Yakobo anaongea kitu kimoja, anasema mnaomba amusikiliki kwa sababu mnaomba vibaya. Kuomba vibaya ni pale kwenye unaomba pasipo lengo. Yesu anafufuka aseme Maria kataka kumgusa. Martha akataka kumgusa. Maandiko yanasema kwamba Yesu akamwambia usiniguse kwa sababu muda bado haujafika. Alitaka kumgusa Yesu juu ya kumgusa, lakini alipofufuka anajifunua juu ya mitume. Maandiko yanasema kwamba akaambia Tomaso kwamba kuja uniguse, kwa sababu alijua kama Tomaso yeye iko natafuta mapreuve, kwa sababu Tomaso yeye ni prédicateur. Kitu kenye Mungu anajibiaka objectif katika maombi. Kitu kenye kinatufanya kwamba tupate kibali mbele za Mungu ni malengo na objectif ambayo inasindikiza maombi yetu. Unaona watu ambao wanajenga mnara wa Babeli. Leo tuko na minara zaidi ya ile mnara wa Babeli. Ukifika katika nchi za ugeni utakutana kuna manyumba ambazo ni manyumba za kifahari. Lakini swali ni kwamba kwa nini Mungu apige hizo nyumba? Tofauti ni kwamba wale waliojenga ile mnara wa Babeli walikuwa na objectif yenye ilikuwa baya mbele za Bwana. Balikuwa na malengo, wakasema tujenge ikuta mpaka sasa tunafika kwa Mungu, tukutanane na Mungu. Maandiko nasema kwamba Mungu akaona wazo yao, akaona kwamba ile benye biko wanafanya wanaweza kifikia. Mungu akapiga lugha zao, akawachanganya katika msemo. Jua ni aliona objectif inasindikiza kazi yao, ilikuwa objectif mbaya. Kenye Mungu anaiweka support, Mungu aiweke support maneno, lakini Mungu anaiweka support objectif nyuma ya neno. Unaweza ongea kitu lakini nyuma ya ile neno ama nyuma ya ile neno hiyo unaongea, pakikuwa na sehemu ambayo inabeba glory ya Mungu, pakikuwa na objectif ambayo inabeba neema ya Mungu, inabeba faida ya Mungu, Mungu anaweza kukusupport. Unaweza anzisha kazi, unaweza anzisha huduma, lakini ile huduma kama haibebe objectif, haibebe sifa za Mungu, ni vigumu sana uendelee. Ule mwanamke alimgusa Yesu kwa kumaanisha alijua kwamba nikimgusa shekti magonjwa yangu ipone, shekti magonjwa yangu ishi. Kristo hakukuwa na mpango ya kuponyesha ule mwanamke, lakini kwa sababu ule mwanamke alikuwa na nia, ule mwanamke akafanyikiwa kupona na magonjwa yake yote ikaisha, magonjwa yake yote ikakauka. Na kitu ninachokipenda, Yesu alikuwa mprogramu ya kuenda fufula mtoto wa Yairo, lakini mkwenda kufufua mtoto wa Yairo, onction alikuwa nayo ama onction alikuwa na prévoir ya kwenda fufula mtoto wa Yairo ilikuwa onction ya guérison. Mais mwenye anabeba ile onction ilikuwa mwanamke. Kitu kingine napenda sana, kulikuwa generation mbili zilikuwa zinacheza pale. Kulikuwa generation ya mtu mwenye ya mature na kulikuwa generation ya mtu mwenye alikuwa mtoto. Mtu mwenye Yesu anaponyesha mjia alikuwa na magonjwa ya miaka 12, lakini mtoto mwenye Yesu anaenda ponyesha, ule mtoto maandiko inasema kwamba alikuwa na miaka 12. Hiki ni kwamba Kristo anaenda ponyesha mtoto mwenye iko na miaka 12, lakini mjia anakutanana na mwanamke mwenye iko natoka damu miaka 12. Huyu mwanamke ni generation yenye ilitangulia ule mtoto mwenye anaenda ponyesha. Sasa alijua kwamba Kristo, nisipoponyesha huyu mtu mzima, huyu mtoto akikomala kesho, ni wapi ndio mwenye anaweza patia malezi ama mafundisho? Inabidi hii generation iponyeshe kusudi hii generation ikwe pia msaada kwa ile generation nenda saidia. Kristo anajua kwamba waliotutangulia wanakuwa na madhaifu fulani, lakini Kristo atawaacha, atawasaidia, atawaponya na madhaifu wanayo, kusudi kwamba wao pia msaada kwa ile kizazi ambacho iko inakuya kesho.
Mtoto aliyekuwa mtoto wa Yairo mwenye alikuwa na magonjwa, ilifika kiwango ambapo alikufa. Lakini Kristo malgré kukufa yule mtoto hakumwabandone, lakini akaenda, lakini alianza kwanza kutraiter cas ya huyu mwanamke, kwa sababu alijua kwamba huyu mwanamke anaweza kuwa kesho fundisho kwa hiyo mtoto mwenye anaweza saidia kesho. Mungu akusaidie na Mungu anibariki nipate kukusaidia kukuelewesha jambo kwamba Kristo akigusa kitu kwa maisha yako, akigusa kikio peke, lakini anaendaka zaidi ya ile kitu kusudi kwamba ile kitu kenye atagusa kikuwe pia baraka juu yako na juu ya kizazi ambacho kitakapokuja. Ndio maana Kristo alipotuma mitume wawili katika kijiji ambacho kilikuwa kiko mbele, maandiko na mwingine nasema kwamba akamwambia mtakutana punda amefungwa na mwana punda. Lakini akamwambia kama mfungue tu punda, lakini akasema muwafungue, lakini mniletee njo punda, mwana punda. Na mtu akibauliza mseme kwamba niko na haja nayo. Kinachonibaki kwamba Kristo akikuchagula katika familia ni kwamba akufanye kuwa mlango ya baraka ndani ya familia yako. Mungu akikusibia katika eneo fulani, eko malengo ya kukuacha, lakini malengo ya kufanya kuwa uwe mlango ambao utakuwa unapitia ili kwamba bariki ile kizazi. Mungu akitumika na Abrahamu atatumika na Isaka. Mungu akitumika na Isaka atatumika na Yakobo, kwa sababu ni Mungu wa kurépéter histoire. Kama leo tunaweza muita Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo, ni sababu Mungu alirépéter histoire. Maandiko yanaongea nasema kwamba ule mwanamke damu yake kakauka na akakuwa na mashaka. Sasa alikuwa na mashaka, Kristo akauliza akasema kwamba nani ananigusa? Ule mwanamke akasema ni mimi nimekugusa. Kristo akamwambia uende zako usitende. Akamwambia uende zako umepona mwanangu. Ninachonibariki ni kwamba malgré ule mwanamke alipona, lakini akutoka nafasi ambapo alipata muujiza. Tofauti na watu ambao wakifanyikiwa, wakipona, wakiona muujiza, wanakuwa na tendancy ya kukimbia mahali ambapo walipata muujiza. Ule mwanamke malgré alikauka damu, lakini alichunga neno ya mwisho ya Kristo atamwambia. Alibakia ile eneo, alibakia ile nafasi. Usihame kanisa yako kwa sababu umejibiwa maombi. Usihame kanisa yako kwa sababu umepata ndoa. Baki ile eneo ambapo Mungu amekukutania. Baki ile eneo ambapo Mungu amedhihirisha neema yake juu ya maisha yako. Baki katika ile eneo kwa sababu kuna neno lingine Kristo inafaa aongee juu ya maisha yako ambayo itakamilisha ile muujiza ambayo umepata. Maandiko yanaongea nasema kwamba ule mwanamke akaenda zake, na wale watu wakaanza ambia ule Yairo kumwambia usimsumbue tena mwalimu kwa sababu mtoto wako amekufa. Yairo akaingia na mashaka, lakini Kristo alielewa na alijua nguvu gani anabeba ndani yake. Akafika kwa Yairo. Maandiko naongea nasema kwamba kulikuwa kilio deja ilikuwa lishaanza, lakini Kristo akafukuza watu, kisha akaingia nyumbani yeye peke na mwana na ule mtoto. Akaambia mtoto, mtoto amuka. Na mtoto akafanya nini? Akaamuka. Kinacho nibariki ni kwamba batu bangelikamataka ule mtoto banena muzika, kwa sababu walizania kama mtoto amekufa. Lakini Kristo alipofika pale aliongea kitu kimoja, akasema kwamba mtoto wakufi, lakini mtoto analala. Macho ya mwanadamu naweza kuona kwamba uko mdhaifu, lakini macho ya Mungu inakuona una nguvu. Macho ya mwanadamu naweza ona kama kwamba haufai, lakini macho ya Mungu inakuona kwamba unafaa. Macho ya mwanadamu inaweza ona kwamba uko berger, lakini Mungu anaona kama wewe ndio mfalme wa Israeli. Macho ya mwanadamu uliona Yusufu kuwa esclave, lakini Mungu aliona Yusufu kuwa premier ministre. Macho ya mwanadamu uliona Esther kuwa orpheline, lakini Mungu alijua kama Esther alikuwa malikia wa taifa mzima. Usibakie kuongea juu ya mtu kulingana ile uko unaona juu yake, lakini vile venye Mungu anaona juu ya mtu ndio vile venye Mungu, ndio vile mtu iko. Vile vitu vyenye Mungu anaona juu ya maisha yako ndio vile vitu vyenye wewe uko. Maandiko na presenter nasema kwamba dunia ilikuwa vide na informe, lakini zaidi ya kuona ya maandiko kusema kwamba dunia ilikuwa vide na informe, lakini Mungu alikuwa anaona kama Mwanadamu mwenye anajificha katika mavumbi. Kuko kitu kinye mwanadamu anaweza neglige kulingana na apparence yako, lakini kuko vitu vikubwa sana ambavyo vinafichama ndani yako. Kila siku Adamu alikuwa anatembea katika bustani la Edeni, lakini hakuwa anajua kama ndani yake kunajificha mwingine mtu ambaye ni Eva, ambaye ni msaidizi. Unaweza jineglige kulingana na apparence yako, lakini vikubwa vinajificha ndani yako. Inaomba tu Mungu akufanyie operation abitoshe ndani yako, na bitakapotoka ndani yako bitakuwa na nguvu zaidi ya kipekee. Sana fika kwa ule Yairo, maandiko naongea nasema kwamba akaambia mtoto amka, na mtoto akaamuka, akamrudishia wazazi wake. Na kuya kutangazia asubuhi ya leo, neema ya Mungu ambayo iko nafanya kazi mahali hapa inaenda kurejeshia vitu vyako vyote vyenye vilikuwa vilisha kufa kumaisha. Neema ya Mungu yenye iko disponible maintenant, iko nenda agir juu ya maisha yako, iko nenda traiter kila cas yote ilikuwa iko impossible mu maisha yako. Pana neema ya Mungu ambayo iko nafanya kazi, ambayo inaenda fufua kila kitu kilikuwa kimekufa. Yawezekana ni ndoa yako ambayo ilikuwa imekufa, yawezekana ni kazi yako ambayo ilikuwa imekufa, yawezekana ni masomo yako ilikuwa imekufa. Nainua mkono wangu kama vile mtumishi wa Mungu, na mimi natangaza resurrection juu ya kila kitu kwa maisha yako. Natangaza resurrection ya Mungu kwa maisha yako katika jina la Yesu. Kama kulikuwa damu ilikuwa inakutoka miaka mingi, natangaza kwamba ile damu inakauka katika jina la Yesu. Natangaza kwamba ni mwisho ya mateso yako. Hautaitwa tena mtu aliyekataliwa, lakini utaitwa mtu ambaye aliyekubaliwa. Hautaitwa tena mtu aliyelaaniwa, lakini utaitwa mtu aliyebarikiwa. Mungu akubariki na bariki neno lake. Amen.
Tharcisse Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mu ibarabara, abasangwabutaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.
Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.